Naam, karibuni tena kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Amaa Films. Sasa watu wanasema kwamba sehemu yoyote ile kunapokuwa na majanga lazima shujaa atazaliwa. Sasa huu ni muda ambao Baba Karobo na familia yake walihitaji msaada mkubwa sana kutoka kwa Kisoda. Japokuwa Kisoda ana nguvu, watu wengi wanajiuliza ni kwa nini Kisoda hataki waweze kufahamu kwamba yeye ana nguvu za kimiujiza. Sasa hiki ni kitendo ambacho amekifanya na ameweza kudhihirisha kwamba yeye ana nguvu nyingi sana na yeye ndo star wa kitu hiki hapa wa episode hii hapa, yani kiufupi yeye ndo man of the match. Sasa kitu kingine ambacho pia watu tunatakiwa tufahamu ni kwa nini Kisoda ameweza kumfuta kumbukumbu Baba Karobo pamoja na kuwadhuru watu hao hapa. Kama tunavyofahamu ni kwamba bibie Kisoda ameambiwa asitumie nguvu zake katika kutenda mambo ambayo hayana faida, lakini kiufupi ni kwamba haya mambo yana faida kwa upande wa watu fulani. Kiufupi anasaidia maisha ya watu. Sasa ni iko sahihi kabisa kuweza kutumia nguvu zake kwa namna hiyo hapo. Lakini kitu kingine ambacho watu wameweza kushangaa sana ni swala zima la Kisoda kuweza kumpofusha Mkumbi. Sasa hii inamaanisha nini? Ni kwamba amekiuka masharti ya wale wa babu zake ama mababu zake wakuu zake, kwa sababu aliambiwa kwamba asitumie hizi nguvu zake kuweza kuwadhuru watu, lakini kiufupi ni kwamba yuko sahihi na hajakosea masharti yoyote, kwa sababu ameweza kumdhuru mtu ambaye ni hatari sana, na kama tulivyoweza kuona the way ambavyo aliweza kumpofusha Mr. Mkumbi. Mr. Mkumbi ana deserve sana hiki kitu, na hiki kitu ambacho kimemkuta kinamfaa sana, kwa sababu Mr. Mkumbi hakuwa msikivu. Ni mtu ambaye anataka mali kwa nguvu, ni mtu ambaye anataka kudhurumu mali kwa mdoli. Sasa hiki ni kitu ambacho kinamfaa sana na nimefurahia sana kitendo ambacho amefanyiwa na bibie Kisoda. Lakini kitu kingine, Kisoda ameweza kumpa angalizo bibie Mdoli asiweze kutoa siri zake kwenye familia ya Baba Karobo ya kwamba yeye ana nguvu. Sasa ni kwa nini bibie Kisoda anaficha nguvu zake? Unafikiri ni kwa nini bibie Kisoda hataki kufahamika kwamba ana nguvu nyingi? Sasa kikubwa ninawaombeni kwenye comment kule mweze kutoa maoni, mnafikiri ni kwa nini Kisoda anaficha nguvu zake kwa Baba Karobo, hataki ajue kwamba ana nguvu hizi? Mimi kwa namna ambavyo ninakicheki kitu ni kwamba Kisoda anafanya hivyo ili kuweza kuepusha swala zima la kukosa ukaribu pamoja na bibie Karobo ama na familia hii hapa nzima, kwa sababu hatakuwa free pindi ambapo Baba Karobo atatambua kwamba yeye ana nguvu za kimiujiza. Yani kiufupi atatengeneza hofu na uoga kwenye mioyo ya watu hawa wawili, Karobo pamoja na Baba Karobo, wakati mission yake ni kuhakikisha usalama wa familia hii kama alivyoweza kuagizwa. Sasa pia nichukue nafasi hii kuweza kumpongeza sana Bibi Mdoli kwa kuwa karibu na familia hii hapa. Kama tunavyofahamu kwamba Bibi Mdoli aliweza kupambana kuhakikisha kwamba Bibi Karobo anapatikana akiwa salama kabisa kutokana na kwamba alikuwa ameshikiliwa na baba mdogo yake. Sasa kitu kingine ambacho tunatakiwa tufahamu ni kwamba zile mali ambazo Bibi Mdoli alitakiwa kumpa Mkumbi hakuweza kumpatia kutokana na kwamba Bibi Kisoda aliweza kuingilia swala hilo, kwa sababu ni yeye mwenyewe ambaye aliweza kutoa msaada na kuhakikisha kwamba Bibie Mdoli hatoi zile mali zake. Hivyo basi bibie bado ni fogo hapo alipo. Sasa kitu kingine ambacho kimefurahisha sana ni swala zima la familia hii kwa pamoja na kwa umoja kuweza kushiriki katika kucheza karata. Sasa hiki ni kitu ambacho pia familia nyingi mnatakiwa mjifunze mnapokuwa huko nyumbani kwenu. Kiufupi mnatakiwa muwe na amani ya moyo kama ilivyo katika familia hapa. Sasa nataka muweze kufananisha maisha ambayo Baba Karobo hapo zamani alikuwa anaishi na mke wake Sonia pamoja na Karobo yalikuwa kama hivi, ama maisha ambayo Baba Karobo anaishi kwa sasa na bibie Mdoli ndiyo yako bora zaidi kuliko yale ya mwanzo. Sasa kikubwa tu ni kwamba kuna mwanamke huyu hapa anamuita Kisuzio. Kisuzio ameweza kuchukizwa na swala zima la bibie Mdoli kuwa karibu na watu hawa wawili na familia ya Baba Karobo, lakini sasa huyu bibie asichokijua ni kwamba anapambana na watu ambao wana ulinzi mkali. Sasa kikubwa tu ni kwamba ameweza kupewa onyo na angalizo pamoja na Kisoda, lakini bibie Kisuzio ameonesha dalili za kutokukubaliana kabisa na bibie Kisoda. Amemdharau kutokana na kwamba ni mtoto, hajui kwamba ni mtoto lakini ana akili ya kiutu uzima. Sasa asichokijua ni kwamba anakwenda kucheza na moto mkali. Sasa vipi unafikiri atafanikiwa kuweza kuteka moyo wa Baba Karobo? Kwa sababu kama tunavyofahamu mission ya Kisuzio sasa hivi ni kuhakikisha kwamba anampata, anamteka Baba Karobo na kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye mkono wake, yani kiufupi anahitaji waweze kuwa wapenzi. Na hii kama tunavyofahamu ni kwamba huyu bibie Kisuzio alikuwa ni mpenzi wake na Kamu ambaye alikuwa ni ex wake ama mpenzi wake na bibie Mdoli. Sasa anachotaka ni kwamba hapendi kuona bibie Mdoli ana furaha kwa sababu pia ameweza kumharibia kwa Kamu. Kamu ameacha kumpenda kwa sababu ya bibie Mdoli. Lakini sasa kitu kingine ambacho ningependa kuwashauri ndugu wapenzi watazamaji ni kwamba hizi tabia ambazo anazionyesha bibie Kisuzio zina mtafsiri kabisa Kwamba huyu ni mchawi, kwa sababu mchawi siku zote ndiye hapendi maendeleo ya watu. Sasa kitu ambacho anakifanya huyu bibie ni kitu ambacho ni cha hatari sana, lakini pia kitu ambacho kimeweza kunifurahisha zaidi ni swala zima la Mr. ama Baba Karobo kuweza kuzirudisha shukrani zake za dhati kwa bibie Zebu ama Mama Joani, kutokana na kwamba Mama Joani ameonekana kusimama kidete kabisa katika kuhakikisha kwamba anamsaidia Karobo binti yake aweze kuwa katika hali nzuri. Lakini pia kitu kingine ambacho Baba Karobo alikuwa afahamu, alikuwa ajui kama kabisa huyu hapa ni mama yake na Joani na ndiye mganga ambaye anahakikisha kwamba usalama wa binti yake unakuwa madhubuti. Sasa kitu kingine ni kwamba ni cha kumshukuru bibie Zebu ama Zebu kutokana na kwamba ameweza kuingia kwenye hatari kubwa sana, lakini pia ni wanawake wachache wenye moyo wa kipekee kama huu, yani unaingia kwenye hatari kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa mwenzako. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana katika familia nyingi na ni kitu ambacho watu wengi wanatakiwa wakiangalia katika familia. Wanachotakiwa kufanya ni kuchagua wanawake ambao wana mioyo mizuri kama alionao Zebu. Sasa kitu kingine ambacho nikukumbushe tu ni kwamba Zebu kwa sasa anaachia kitu chake kipya kabisa ambacho kitakwenda kuruka huko YouTube, kwa hiyo nenda kamfuatilie huko. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitampongeza Baba Karobo kutokana na kwamba Baba Karobo anaweka uwekezaji mkubwa sana katika tamthilia hii hapa, yana anaingiza waigizaji wakubwa wakubwa. Sasa kitu kingine ambacho pia kimeweza kutrend na kimeweza kuwashangaza watu wengi ni swala zima la Madevu kuweza kumkalisha bibie chini na kumchapa vibao vya balaa, yani kuonyesha kwamba kumbe jamaa alikuwa na pretend kwamba yuko naye sambamba, kumbe alikuwa amesubiri right timing kwa ajili ya kuweza kumfukuza mwanamke huyu. Sasa kitu kingine ambacho nimeweza kufurahia kwa Madevu na ninaamini watu wengi wameweza kufurahishwa sana, kumbe jamaa Madevu aliamua kumchukua mwanamke huyu akapewe talaka na Baba Karobo ili kuweza kumuepusha Baba Karobo kuingia kwenye hatari kubwa, kwa sababu ameshagundua kwamba huyu mwanamke pia aliweza kumfanyia ujinga ama aliweza kumloga mume wake. Hivyo basi ameweza kufanya hivi kwa ajili ya kumsaidia Baba Karobo, na ndio maana alihitaji Baba Karobo ampatie talaka ili huyu mwanamke asipate nafasi tena kwenye maisha ya Baba Karobo. Sasa angalia namna ambavyo Madevu alitazama mbali, na watu wengi walikuwa wameshaanza kumchukia wakidhani kwamba anafanya hivyo kumkomoa Baba Karobo, kumbe alikuwa akihitaji kuyasaidia maisha ya Baba Karobo. Sasa hiki ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya Madevu na ni kitu ambacho nimeweza kumpongeza. Sasa Sonia kwa sasa hana pa kwenda, yani kiufupi ameingia kwenye mtego wa Madevu, na hizi ni tamaa za huyu mama, tamaa za fisi zimemponza kudadadeki. Sasa kitu kingine ambacho tunatakiwa tufahamu ni kwamba hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya Amaa Films. Like video hii, share video hii, lakini kikubwa zaidi ili uweze kuwa mwanafamilia halisi wa Amaa Films unatakiwa uweze kusubscribe na kutani on notification bell. Sasa kitu kingine ambacho pia kimeweza kutrend ndani humu ni swala zima la Mr. Rasa. Kama tunavyofahamu Mr. Rasa kwa sasa ameamua kumove on na kuendelea na maisha yake na bibie Karo. Sasa kama tunavyofahamu ni kwamba Mr. Rasa amepitia kwenye changamoto nyingi sana, yani kiufupi alipata bahati ya kupenda mwanamke ambaye hapendeki, yani mwanamke ambaye ana tamaa. Sijawahi kuona mwanamke ambaye ni mshenzi, ana tabia chafu kama Lemi. Yani mwanamke unapewa maisha mazuri, unasaidiwa, lakini bado uridhiki, unatamani kwenda kugawa tena kwa watu wengine huko. Sasa ukiangalia namna ambavyo Mr. Lahasa alikuwa akimpenda sana bibi Lemi, huwezi kufananisha na namna ambavyo Mr. Lahasa anampenda huyu bibi hapa. Sasa sijui maisha yao yatakuwaje, kwa sababu kama tunavyofahamu Mr. Lahasa bado ana affection kwa bibie Lemi. Sasa nini kitatokea kati ya watu wawili, I mean Lemi pamoja na Karo?